Because names today, when they're being
Majina siku ya leo itakapobadilishwa,
Yeah.
changed,
naona siku ya leo mtu akipokea urejesho,
I see today somebody receiving
Amen.
maana tayari
restoration. Because
Yes.
Mungu Apostle Peter Manyuru ambaye ni Yesu Kristo leo leo ako tayari, ni kwa sababu ya kubadilisha jina yako.
already, the God of Apostle Peter Manyuru, with Jesus Christ, today, he's ready because of changing your name.
Biblia inasema ya kwamba in the book of 2 Corinthians chapter 5 verse 17,
The Bible says,
2 Corinthians chapter 5 verse 17. Therefore, if anyone is in Christ,
aliye, if anyone is in Christ,
he is a new creation.
he is a new creation.
The old has gone.
Yaani aliye ndani ya Yesu Kristo, yeye ni kiumbe kipya.
the one in Christ, he's a new creation.
The old has gone.
Ya kale tayari yamepita.
The new has come.
The new has come.
Yeah.
Yaani ya kale tayari yamepita.
The old is gone.
Umasikini tayari umepita.
Poverty is gone.
Rejection tayari imepita.
Kukataliwa is gone.
Delay tayari imepita.
Even delay is gone.
Stagnation tayari imepita.
Kule kukwama pia kumepita.
Why?
Kwa nini?
Kwa sababu leo Mungu anabadilisha majina.
Because God is changing names today.
Hautaitwa tena masikini.
You are not going to be called a poor person.
Hautaitwa tena stagnation.
You'll never be called a stagnated person.
Hakuna rejection siku ya leo.
No more rejections today.
Because tayari Mungu anabadilisha majina.
Sababu God is changing our names.
Anabadilisha jina yako siku ya leo.
He's changing your name.
Na atakapobadilisha jina yako siku ya leo, wale ambao walikuwa wanakuchekelea siku ya leo utaenda kuwachekelea wao.
And when God changes your name, those that were laughing at you, today, you're going to laugh at them.
Utawachekelea wao.
You will laugh at them.
Maana jina tayari inabadilishwa.
Because names have been changed.
Unabadilishwa siku ya leo.
You have been changed today.
Leo unapewa jina jipya.
Today you're given a new name.
Unapewa jina jipya.
You're given a new name.
Wewe unaitwa masikini, unaitwa tajiri.
They called you poor. They called rich.
Wewe ambaye unaitwa laana, utaitwa mbarikiwa.
They called you cursed. You're going to be called blessed.
Utaitwa mbarikiwa.
They call you blessed.
Utaitwa mbarikiwa.
They will call you blessed.
Maana tayari majina yanabadilika katika jina la Yesu.
Because today, names are changing today in Jesus' name.
Inabadilishwa katika jina la Yesu Kristo.
They are being transformed in Jesus' name.
A name can identify you.
Na kwa yote ambaye anaweza kukugundua wewe.
A name can also make you good or bad.
Jina pia linaweza kukufanya wewe mbaya ama mzuri.
A name can make you rich or poor.
Jina linaweza kufanya tajiri ama maskini.
A name can make you succeed or fail.
Jina linaweza kufanya ufaulu ama ushindwe.
Why?
Kwa nini?
Kwa sababu kuna watu ambao wako mahali hapa.
There are people that are here.
Tangia uzaliwe ile jina ambayo ulipewa na wazazi wako.
Since you are born, the names that you are given by your parents,
Ulipewa jina ya watu ambao walikufa.
you are given names of people that died.
Na huyo mtu maybe alikuwa mchawi.
Today somebody, maybe he was a witch.
Na ndiposa unaona unahangaika usiku na mchana.
And that's why you're suffering day and night.
Unatafuta kazi haupati.
You're looking for a job, you can't get a job.
Kuna mtu ako mahali hapa.
There is somebody that is here.
Uliitwa jina ya mtu ambaye alikuwa anahangaika.
They called you a name of somebody who was suffering.
Mtu ambaye alikufa na umasikini.
Somebody who died with a lot of poverty.
Na ndiposa unaona unatafuta kazi hupati kazi.
That's why you're looking for a job and you can't get a job.
Ukipata kazi huwezi kaa katika ile kazi.
You get a job but you can't stay in that job.
Wengine wako mahali hapa.
Some are here today,
Wakati ulipokuwa unapewa jina,
when you're being given that name,
kuna rituals ambazo zilifanyika pale.
the rituals that were made in that,
Kuna tambiko ambayo ilifanyika pale.
there's an evil covenant and a ritual that was made.
Na ndiposa unaona unahangaika katika ndoa.
And that's why you're suffering in marriage.
Kuna watu walisema ya kwamba walichukua jina yako wakapeleka Pemba, wakapeleka Tanzania, wakapeleka Mombasa.
The people that said, they took your name and took it to Pemba, and they took it to Tanzania, took your name to Mombasa.
Kuna mtu ako mahali hapa jina lake imewekwa ndani ya chupa.
Somebody is here, his name is in the pot.
Jina yako iko ndani ya mitungi.
The names are in the bottles and pots.
Nyoka imelalia.
Snakes are sleeping on your name.
Na ndiposa kila wakati ukienda kutafuta kazi hauwezi pata kazi.
And so when you go to look for a job, you can't get a job.
Maana wakati jina lako liko ndani ya chupa, wakati jina lako liko ndani ya nyungu na nyoka iko pale inalalia, unapoenda kutafuta kazi hauonekani, hauonekani.
Because when your name is in the bottle, when your name is in the pot, and snakes are sleeping on your name, when you go to look for a job, you are not seen in that job. You can't be identified.
Why?
Kwa nini?
Kwa sababu tayari jina lako liko katika madhabahu ya kishetani.
Because already your name is in evil altars.
Jina yako iko katika nyungu ya mchawi, iko katika nyungu ya nabii wa uongo, iko katika nyungu ya devil worshipper.
Your name in the pot of the witch. Your name is in the pot of a false prophet. Is in a pot of a devil worshipper somewhere.
Kuna mtu alimwaga damu akalaani jina yako, akasema ya kwamba popote ambapo utakuwa ukienda hautawahi kubalika.
Somebody poured some blood and cast your name. And he said, wherever you be going, it's not going to be accepted.
Popote ambapo utakuwa ukienda hautawahi kubalika.
Wherever you be going, your name will not be accepted.
Wengine wako mahali hapa, jina ya familia yao iko ndani ya nyungu.
Some are here today, the names of Of their families, they are in the pots.
Jina ya watoto wako iko ndani ya nyungu.
The names of your children, they are in the pots.
Na ndiposa unaona unasomesha watoto hawapati chochote pale shule.
And so you're educating the children, and they can't get anything in school.
Why?
Kwa nini?
Kwa sababu majina yao tayari imededicatiwa katika madhabahu ya kishetani.
Because the names of your children, they are dedicated in satanic altars.
Biblia inasema ya kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
The Bible says, my people perish because of lack of knowledge.
Na kwa sababu Mungu alitupa madhabahu, madhabahu ya suluhisho, ndiposa tunakuja katika madhabahu kila siku.
And because God gave us an altar, the altar of solution, that's why we come to the altar every day.
Na madhabahu ya JTF ni madhabahu ya kupeana maarifa, ya kupata maarifa.
And the altar of JTF is an altar that gives us wisdom. It unleashes wisdom to our lives.
Ni madhabahu ya kupata maarifa.
It's an altar that gives us wisdom.
Wakati unapoenda kutafuta kazi hupati kazi, kwa sababu akitafuta jina lako hupatikani pale.
When you go to look for a job and you can't get a job, when they look for your name, they can't see your name.
Yes, ulipeleka makaratasi yako pale,
Ndio. Took your papers over to that workplace.
ulipeleka CV yako pale, lakini hawaioni kwa sababu jina yako iko ndani ya nyungu.
You took your CV to that place, but they can't see your CV because your name is in the pot.
Jina ya familia yako iko ndani ya nyungu.
The name of your family is in the pot.
Uliitwa mtu ambaye alikuwa mchawi,
You are called somebody who was a witch.
mtu ambaye alikuwa mganga.
They gave you a name of somebody who was a sorcerer.
For example, Ukambani kuna jina ambayo inajulikana kama Mbiti.
Kwa mfano, in Ukambani, there's a name that is known as,
Hii jina kama Ukambani, sisi tunajua Mbiti ni fisi.
this name in Ukambani, we know that Mbiti, this hyena,
Imagine unaitwa hyena.
somebody's calling you a hyena.
Eh? Leo unanusa hapa, kesho unanusa huko.
You just sniff here. Tomorrow you're sniffing in another place.
Eh?
Hyena.
Unanusa hapa, kesho unanusa huko.
Today you're sniffing here, tomorrow there you're sniffing.
Pia kuna jina ingine Ukambani inajulikana kama Ndenge.
And some names are called Ndenge in Ukambani.
Hii inamaanisha ni mbuzi kuu ile kubwa ya kiume.
This means that a goat, that a male goat, somebody calls you Ndenge.
Imagine unaitwa Ndenge, mbuzi kubwa ya kiume.
That a male goat, can a goat look for a job?
Mbuzi inatafutanga kazi, mbuzi inaweza oa, mbuzi inaweza fanya biashara.
Can a goat marry?
No.
Can a goat do business?
Yaani mzazi anaamuka tu hivi anaita mtoto Ndenge,
A parent wakes up and calling somebody Ndenge.
anaita mtoto Mbiti.
Call somebody Mbiti.
Na pia in Kisii kuna hii jina inajulikana kama Mora.
And even in Kisii, there's this funny name called Mora.
Na watu wanajua, watu wote ambao wanaitwa hiyo jina, wengine wanastahili kukuwa wachawi.
And people know, all people called Mora, some are supposed to be witches.
Hivi imagine unaitwa jina ya mchawi, ndiposa unaona huwezi fanikiwa, hauwezi enda mbali.
Somebody calls your name of a witch. That's why you can't progress in anything. You can't go far.
Lakini kwa sababu katika hii madhabahu ni madhabahu ya suluhisho, Mungu alitupa mtumishi na akampa suluhisho.
Because on this altar is an altar of solution. God gave us a servant, and he gave him solution.
Ndiposa tunakuja katika madhabahu.
That's why we come to the altar.
Unapodedicate jina yako, unapodedicate jina yako, unavunja hiyo madhabahu ambayo ilijengewa kwa jina yako.
As we dedicate our name, as we dedicate your name, you break the altar that is built to your name.
Siku ya leo, popote ambapo jina lako liliandikwa likapelekwa kwa nyungu ya mchawi, kwa nyungu ya nabii wa uongo, kwa devil worshiper, today, today Mungu anabadilisha, anaibadilisha, anaibadilisha, anaibadilisha.
Today, wherever your name was written, took to the pot of the witch, pot of the prophet, and the devil worshiper. Leo, God is changing your name. He's changing your name. He's changing them. He's changing them.
Anapobadilisha, kama ni kazi unapokea, kama ni biashara unapokea, maana tayari naona manyungu zimeanza kupasuka, manyungu tayari zinapasuka.
When he changes them, if a job, you're getting it. Business, you're getting it. Because that and beginning to break. Pots are breaking. They're breaking.
Kuna jina ya mtu inatoka ndani ya nyungu, kuna jina ya biashara ya mtu inatoka ndani ya nyungu.
Names of people, they're coming out of pot. Name of a business, coming out of a pot.
Inapotoka pale, wewe unainuka tu, unainuka tu, unainuka tu, unainuka tu,
When the name is coming out, you're rising, you're rising, you're rising, you're rising,
Amen.
unainuka tu, unaenda to another level.
you are rising. Yeah. You are going to another level, and your name is coming out of that pot.
Amen.
Jina yako inabadilishwa leo, wapende wasipende, Mungu anakubadilishia jina.
Your name is being changed today. Whether they like it or not, God is changing your name.
Aliyebadilishia Joseph jina alikuwa anajulikana kama prisoner,
The one that changed the name of Joseph was known as a prisoner.
akaitwa prime minister.
And was called a prime minister.
Ako hapa leo kubadilisha jina yako.
He's here today to change your name.
Aliyebadilishia Daudi jina, aliyekuwa anajulikana as a shepherd boy, leo leo anakubadilishia jina, anakubadilishia jina.
He changed the name of David. There was no kama mchunga kondoo. Today, he's changing your name. He's changing your name. The one that changed the name of Esther, who was known as a child of the village.
Aliyebadilisha jina ya Esther, aliyekuwa anajulikana kama mtoto wa kijiji, as an orphan girl, akajulikana as a queen.
Was known as an orphan. Whoa! Oh!
Today majina yabadilika, Yanabadilishwa, yanabadilishwa, yanabadilishwa upya katika jina la Yesu.
Oh! Names are God is changing the name in Jesus.